Mwaka 2006. Sasa serikali ilikuwa ikinikumbuka sana. Sasa sisi vijana wengine hatukuweza chochote kufanya kazi. Sasa mimi kazi yangu mojawapo ilikuwa ni kuandika makala kila mwezi. Publish naandika makala ya sana. Sasa ya saba aliita tena ngapi? Sasa hii ilikuwa ni mashtaka saba. Moja la kwanza sasa
Jamani, hamjambo? Hamjambo. Nilisikia kwamba Waswahili wakisema hamjambo, watu wakasema hatujambo, wanakuwa hawajambo kweli. Mbona mnakuwa kama mna jambo? Hamjambo? Oh, sawa, vizuri sana. Karibuni sana katika warsha ya kabla ya kongamano la CHAUKIDU la mwaka 2022 hapa katika Chuo Kikuu cha Howard. Kama nilivyotamka, hii ni siku ya warsha na kesho kongamano letu linaanza rasmi na shughuli zote nyingine zitaanza asubuhi ile, lakini leo tuna bahati kubwa sana ya kupatiwa warsha hii na mtaalamu Dr. Patrick Nhigula. Dr. Patrick Nhigula, kwa wale ambao wako katika social media, inawezekana mmemuona mara nyingi uso wake huko huko mara nyingi sana kwa mijadala mbalimbali na mambo mbalimbali. Lakini leo yuko hapa kama mtaalamu wa kutupatia warsha ambayo tunahitaji sana. Ni warsha inayohusiana na masuala ya ujasiriamali katika Kiswahili. Mnajua kwamba mara nyingi watu wamekuwa wakisema Kiswahili ni bidhaa. Mmesikia hiyo kauli sana, na mmesikia watu wakizungumzia kukibiasharisha Kiswahili. Na yeye atakuwa anaenda kuzungumza sasa kuhusiana na masuala hayo, kwamba wewe kwa kuwa msemaji wa Kiswahili unaweza ukajivunia usemaji wa Kiswahili, lakini je, unaweza ukapata chapaa kidogo kuingia katika mfuko wako kupitia hicho Kiswahili vile vile. Lakini sio chapaa, kuna fursa gani ambazo zinaweza zikapatikana kwa namna mbalimbali, atazungumzia hivyo. Lakini basi niwaambie kidogo zaidi kuhusu Dr. Patrick Nhigula. Yeye ni mhadhiri katika Chuo Kikuu cha South Carolina na ni mtu ambaye ana uzoefu mkubwa sana na usuli katika sayansi ya afya na teknolojia ya habari. Ni mtaalamu katika maeneo yote hayo. Alipata udaktari wake katika afya ya umma na utaalamu wa masuala ya epidemiolojia, ni masuala ya magonjwa ya kuambukiza, na alipata kutoka katika Chuo Kikuu cha Walden. Amefanya kazi na utafiti juu ya programu mbalimbali za afya katika ngazi za jamii na kitaifa. Na tunapozungumzia kitaifa pia ni kitaifa kwa hapa Marekani. Pia alipokea shahada ya uzamili ya sayansi katika afya ya umma kutoka kwa taasisi hiyo hiyo. Dr. Nhigula pia ana shahada ya umahiri katika usimamizi wa mifumo ya habari kutoka Chuo Kikuu cha Webster na shahada ya kwanza katika hisabati tumizi, Applied Mathematics, kutoka Chuo Kikuu cha Allen huko Carolina ya Kusini, ni katika nchi ya Marekani. Dr. Patrick Nhigula ni mhadhiri hapo katika Chuo Kikuu cha Carolina Kusini, South Carolina, na yuko katika idara ya sayansi ya usimamizi, Management Science, katika shule ya biashara ya Dallamore, na pia ni profesa msaidizi katika Chuo Kikuu cha Kusini, South University, kilichopo mjini Columbia hapo katika jimbo la Carolina Kaskazini. Anafundisha katika masuala ya sayansi ya usimamizi, usimamizi wa huduma za afya, sayansi ya afya na kozi za teknolojia ya habari.
Dr. Nhigula pia anahudumu kama mshauri katika mipango ya usimamizi wa huduma za afya katika taasisi hiyo hiyo. Kabla ya kujiunga na chuo kikuu cha Carolina Kusini, South Carolina, na chuo kikuu cha Kusini, South University, alifanya kazi katika shirika la Blue Cross Shield of South Carolina kama mchambuzi wa kiufundi, ambapo aliratibu mikataba ya Medicare na Medicaid kwa ajili ya kampuni ya bima ya afya kati ya mwaka 2006 na mwaka 2011. Jamani, nikitaka kumzungumzia zaidi Dr. Patrick hapa tunaweza tukakesha hapa mpaka kesho. Ni mambo mengi sana, na ni Mtanzania na ni mtu ambaye anajishughulisha na mambo mengi yanayohusiana na jumuiya ya Watanzania na jumuiya ya Waswahili katika nchi ya Marekani. Na kwa sasa tafadhali tumkaribishe Dr. Patrick ili aweze kutupatia warsha muhimu sana. Karibu sana. Asante sana.
Asante sana kwa tangulizi. Sitajirudia rudia kama alivyozungumza mwongeaji aliyepita Dr. Philipo. Kwa jina kama alivyozungumza ni Dr. Patrick Nigula, au unaweza kumuita tu Patrick Nigula. Kwa wale wanatoka Tanzania, ina historia ndefu sana. Kuanzia miaka ya una mama anafanya hivi. Nitazungumza kwa kifupi sana historia ya Nigula, sio historia iliyoongelewa hapa. Nigula Philip na Nigula George ni walimu wa kwanza Tanzania ambao walisomeshwa na Mwingereza katika chuo cha Uganda pale Makerere University. Kwa hiyo grupu lao sasa lilikuwa ni Mwalimu Nyerere, marehemu Abdul Wakil alikuwa rais wa Zanzibar, naona ndugu zangu wa Zanzibar hapa, na marehemu Wakil, Abdul Wakil na mzee wangu Philip walikuwa wanalala kitanda kimoja. Walikuwa na yeye Wakili alikuwa si mdogo mdogo hivi, alikuwa analala juu, mzee ndio alikuwa akisema, na yeye mzee analala chini, na walikuwa wanasomea ualimu. Na George naye kwa wale ambao aliingia kwenye siasa katika historia ya Tanzania, kama wanaofuatilia siasa za Tanzania, alikuwa ni mwanadiplomasia na vile vile aliingia kwenye siasa alipo retire, na katika historia ya Tanzania yeye ndo alikuwa naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa kwanza baada ya ile sheria kupitishwa. Kwa wote wamefariki, na niongezee tu wote walisoma intake moja na Rais Hassan Mwinyi, kwa hiyo wanaitana waalimu. Kwa sasa na mimi nikaona bora niingie katika fani ya ualimu. Unfortunately, sifundishi Tanzania, lakini nafundisha huku ughaibuni Marekani. Sasa Kiswahili, walikuwa ni wazungumzaji wazuri sana wa Kiswahili. Kwa wale wanaomfahamu Rais mstaafu Mwinyi ni akizungumza Kiswahili wakati huu, sasa hivi najua umri nao umekwenda, ni watu ambao wana lafudhi nzuri sana ya Kiswahili. Kwa hiyo sasa tukirudi katika mada ya leo ambayo nimepewa nafasi kuratibu au kufacilitate, ni tutajikita zaidi kwa sababu wengi wetu hapa kama sikosei ni viongozi wa taasisi za Kiswahili Tanzania, nisaisheni kama nimekosea, ni wadau wakubwa wa hii lugha ya Kiswahili. Na mfano mzuri tumeona hapa VOA wapo wakina Ligongo, Idi Ligongo wengi mnaofahamu yuko Voice of America. Na nita switch kidogo kwa sababu sitakuwa mchoyo wa haya ninayoongea, nita switch kidogo kwa Kiingereza kwa sababu kuna wengine hapa hawaongei Kiswahili. In short, I just started give the background of Nhigula, who is Nhigula, and what they have contributed to Tanzania in education and civil servants. And I've just alluded that the congregation we have here, the people who have gathered here, are stakeholders in Swahili language. Is that fair? All right. Let me continue now. Sasa kwa Kiswahili kidogo nitakuwa na switch, niliruhusiwa niongee kwa lugha zote mbili. Sasa katika mada yetu ya leo tulikuwa tuiendeshe na Stephen Kisandu ambaye ni mwalimu naye, lakini anafanya kazi katika banking industry. Unfortunately, he was not be able to be here today, and he'll join us tomorrow. He's really good in commerce, financing, and the whole industry in banking, because he's been in banking for years, almost over, I think 20 plus years. And also another thing, the good thing about him, his parents back home, they were the first people who started working in Tanzania National Bank of Commerce, and he picked up those traits from his parents. Kwa hiyo atakuwa nasi na tutasaidiana kuendesha hii warsha kesho. Sasa nirudi tena kwa Kiswahili. I'm switching two languages. Is fine? Okay. Sasa malengo ya warsha hii kwa wote mliojumuika nasi leo, la kwanza kabisa ni kuangalia mchango wa wasanii katika harakati za kukuza na kueneza lugha ya Kiswahili ndani na nje ya mipaka ya nchi na ukanda wa wazungumzaji wa lugha hiyo. Idi na mimi tumefanya vipindi vingi sana katika VOA kuzungumzia masuala mbalimbali yanayoendelea ndani hapo Marekani ya kisiasa, ya ustawi wa jamii pamoja na ya East Africa kwa ujumla. Kwa hiyo ni mbobezi sana katika hii lugha, kwa sababu najaribu na mimi kuwa na nisipoteze matamshi na maana ya maneno. Sasa katika lengo la kwanza la warsha hii kama nilivyogusia ni kwamba lugha yetu ya Kiswahili ukiangalia historia yake toka ilivyoanza miaka ya wanaita nini, biashara kwa nchi zinazotoka Mashariki ya Kati, si ndio, kuja kufanya biashara na nchi za Mashariki ya Afrika, ina historia ndefu sana, sitairudia. Lakini sasa katika karne hii ya information na kidogo information huyu hapa, yeah, Ruto katika nani hii age ya information technology, inabidi sasa sisi wazungumzaji wa hii lugha tuiangalie ni jinsi gani tunaweza tukaitumia kama, kuna hili neno wazungu wanasema commodity. Kwa nini? Kwa sababu katika mazingira ya kileo tunayoishi, ni lazima tuwe creative na tuwe innovative katika kujaribu kutumia lugha kutengeneza, itanisaidia passive income. Passive income kwa Kiswahili ni pato la ziada ya zaidi ya kile ambacho labda ulikuwa umeajiriwa unafanya kazi. Uwezekano wa kufanya hivyo upo na kuna uthibitisho mwingi sana katika jamii yetu hizi tunazozungumza lugha ya Kiswahili, baada ya kizazi cha wanamuziki Tanzania na wasanii waigizaji na wengine wanaofanya shughuli nyingine kuanza kujitengenezea ajira. Lakini sio hivyo tu, katika upande wa entertainment tunaweza vile vile kwenda beyond that katika maeneo mengine ya bidhaa kama mishono ya nguo, viatu, nywele na kadhalika. Kwa hiyo sasa inabidi tuwe wabunifu, innovative na critical thinkers katika kuangalia hii lugha tunaiweza vipi kucapitalize katika sio wazungumzaji tu wa pale ndani, vile vile na mataifa mengine duniani, kwa sababu tuko zaidi ya watu bilioni 7. Ukiangalia bara letu la Afrika pamoja na wazungumzaji wote wa lugha ya Kiswahili, tuna vipaji vingi sana. Sasa swali tujiulize, kama wenzetu katika hizi nchi zilizoendelea waliweza kutumia lugha zao, kwa mfano kuchukua maneno yetu wenyewe, kwa mfano hakuna matata, it's a trademark I think for Disney. Is that correct? Is right? Safari. Kwa hiyo sisi tusijikite zaidi katika vitu ambavyo, yani tujikite zaidi katika vitu ambavyo vinaweza vika create passive income, kwa sababu dunia ya leo imebadilika. Mfano mzuri, wenzetu wa Kenya wamekuja na M-Pesa. It's a financial money transfer application. Sasa sidhani watakuja kuni sidhani, sijafanya research kwamba baada ya M-Pesa kimefanyika nini. Ndio vitu ambavyo tunatakiwa tujiulize, tuwe wabunifu. Sio lazima tuanzie katika research hizi institution. Sisi tu wajasiriamali wenyewe tutafute kitu ambacho kinaweza kuunganisha M-Pesa au kumarry M-Pesa ili kiweze kufanya nini? Kutanua lile wigo la kuendelea kutumia uvumbuzi uliofanywa na watu waliotangulia. Sasa basi, unajua mimi sio mzungumzaji sana, huwa napenda kuengage audience, na kwa wale wanaozungumza lugha ya kigeni ambayo sio ya Kiswahili, mtaniwia radhi, ngoja ni translate kidogo tu. Ni kwamba I don't like to use this word in nutshell. I like to use in short. What I've just covered is how to become innovative in information age period that we have now, to use the language, Swahili language, to create, let's say, a means of generating income, passive income, and to continue maybe sometimes to embrace the innovation and the creativity that has already been created by the others, such as M-Pesa. M-Pesa is the money transfer application that was created and invented by the young Kenyans. Is that correct, right? Ni sawa, eh? Now, and then now M-Pesa is a tool that facilitates for the money transfer, financial transactions in East Africa. So I just challenge the audience to think in a positive ways of how to generating income using Swahili language. So let me engage the audience sasa hivi. Ngoja niwakaribishe wasikilizaji wa washa hili. It's very interesting. This is the first time ninaongea mbele ya sio wanafunzi.
The last time I spoke before the audience like this is when I used to be a corporate trainer, almost like 12 years ago. Kwa sasa ni challenge kwamba nikaribishe, labda nianze kulia. Unaniruhusu ili nianze, naona yuko busy kwenye simu. Jitambulishe ni nani, kama utafurahi kujitambulisha ni nani, na tuambie nini hasa dhumuni lako na lengo lako ambalo unataka kulipata katika washa hii ya siku ya leo hapa mwezi wa 9 tarehe 29 hapa Howard University, kwa sababu Howard ni ile Howard ilikuwa imeandikwa Howard University hii imetoa makamu wa rais mwanamke wa kwanza Marekani, watu wengi sana. Vice President Kamala Harris, a graduate from Howard University, a graduate from Historical Black College and University vile vile, ilianzishwa almost nafikiri mapema kabla ya Howard, yenyewe ilianzishwa 1801. Howard ilianzishwa 66 years. Allen iko South Carolina. South Carolina miaka hiyo ilikuwa very segregated state. Sasa hivi tuna reduce that gap. Kwa hiyo some of these institutions ni beacon ya leaders ambao mnaona leo. Idi anafahamu sana historia yangu pale Allen nilisoma na one of the a young man I'll call the same age sasa hivi. He was a state senator na kulitokea hiyo incident ambayo sitaki kuizungumzia kwa sababu he was my classmate, na tulitoka nilipotoka Tanzania tulikuwa tunasoma naye. Kwa hiyo hizi institutions huwa zina create watu, lakini kuna incidents ilitokea Emmanuel Church massacre in Charleston. Kwa hiyo the whole nation came together. President Obama was there at his funeral, and but anyway, that has passed. Kwa hiyo hizi institutions zimetoa watu wengi, leaders katika communities, na wote sisi ni maagent wa leaders katika community zetu. Kwa hiyo ngoja nianze na mwite mheshimiwa. Yeah, karibu.
Asante. Mimi naitwa Shadidu Ndosa na natokea Chuo Kikuu cha St. John kipo Dodoma.
Makao makuu.
Makao makuu ya chama na serikali. Matarajio yangu ni kusikia namna tunaweza kukifanya Kiswahili kuwa bidhaa. Kule nyumbani wanasema kukibidhaisha, lakini na mimi pia neno hilo silipendi. Japo najua ni sanifu. Kwa hiyo amesema kukifanya Kiswahili kuwa bidhaa.
Samahani, labda angesimama elekee huku ili watu kusikia.
Yeah.
Yeah.
Naitwa Shadidu Ndosa, natokea Chuo Kikuu cha St. John kipo Dodoma. Nasema na mimi ninatamani kuendelea kusikia ni kwa namna gani tunaweza kufanya Kiswahili kuwa bidhaa, na tumekuwa tukisikia mara nyingi kwamba Marekani kuna vyuo vingi sana vinavyofundisha Kiswahili, lakini kwa kweli hizo fursa hatuzioni yani waziwazi. Tumekuwa tukisikia tu kwamba kuna fursa, kuna fursa. Kwa hiyo mimi binafsi ni mara yangu ya kwanza kufika sehemu hii ya dunia. Kwa hiyo nimekuja kushiriki, kusikiliza na kuona. Nina hamu kwa kweli kuona hizo fursa waziwazi. Kwa hiyo kwa sababu warsha yenyewe imeanza kuzungumzia hayo mambo na umekuwa ukimgusagusa Idi hapo na nilikuwa naye nje. Kwa hiyo natamani kusikia nyie Na wale ambao mmekuja Marekani huku muda mrefu, ni kwa namna gani hizo fursa mnakula wenyewe na sisi hatupati. Asante.
Okay. He just posed a question about the opportunities in Swahili languages. He's a professor at
St. John
St. John University
of Tanzania.
From Tanzania, in Dodoma, Tanzania, the capital city. And his question is, he would like to know where are these opportunities? We heard a lot. There's a lot of opportunity from the higher learning institution here in America. That's the yes or no question. And binary, that's the politician, they like to say binary. I know the question. So that's his question, and that's he's interesting. He's very interested in learning. Kwa kujibu swali lako mwalimu, ni kwamba ni kweli kuna university nyingi kubwa, nafikiri kuanzia UCLA, kutoka nani West Coast mpaka huku zinafundisha hii lugha ya Kiswahili. University of South Carolina tulikuwa tunafundisha Kiswahili, lakini kikaondolewa, I think for some budget constraint na just eliminated some of the foreign languages. Lakini ukienda UG, University of Georgia, kuna, that's a very good question. Kuna department ya linguistics, I think, and literature ambayo ilikuwa inaongozwa na Dr. Masawe. I think she retired, lakini kuna Watanzania pale wanafundisha Kiswahili. So where is the broken linkage now? Ndio we are here to discuss about how are we going to build the bridge to respond to your question. Kwa hiyo sasa kuna kitu ambacho I'm not going to reveal the names kwa sababu tuko katika very early stage, right? Mimi niko very on the front line ku connect Watanzania nyumbani na watu wa hapa, yaani watu Wizara ya Afya wa serikali kuwepo South Carolina 2 weeks ago, nikawapeleka chuoni pale ku build partnership na relationship kwanza. This is from a advice. Partnership na relationship ili ku collaborate katika vitu unavyotaka kufanya. Kuna university nyingi na kubwa sana. Where does it start? Katika hizi university ni kuonyesha interest ya wale wanafunzi kujifunza tamaduni zetu na mila zetu, ndo hapo ina open up hizi opportunities. Either inaweza kuwa nyumbani au watu wa huku, to channel through, tunaweza tukasema embassies, culture and world affairs. It's sometimes kuna bureaucracies, lakini you have to know how to navigate around those, either to create na watu kama sisi ambao maybe we can link you na kina Professor Maganda ambao wako UG. Kwa hiyo I'm willing to start that. Kuna wakina Mwaka, kuna Filipe, watu wa Mozambiki wanasema wanamuita Filipe. Kuna ni kubuild sasa, tuanze kubuild hizi relationship, na ukisha build relationship kuna ile trust and then you can start to collaborate sasa. We'll talk in detail, we'll exchange contact. Mama, nafikiri swali lilikuwa au it's open-ended question, yeah, liko wazi tu. Naweza nikasema why you here? Au kwa nini mko hapa? Kitu gani kimekuleta au huko? Ni wa hapa au umetoka
Nimetoka nje.
Zanzibar, si ndio? Eh?
Ndio.
Kwa Hussein Mwinyi. Karibu. Sawa, sasa hebu tuambie.
Asante. Jina langu ni Ulfat Abdulaziz. Mimi ni katibu wa Chama cha Lugha na Fasihi ya Kiswahili Tanzania, CHAUKITA, lakini pia ni mkurugenzi wa huduma za maktaba Zanzibar. Niko hapa kwa ajili ya mambo tofauti. Kwanza kujifunza, kwa sababu tunaamini unapotembea unajifunza, lakini pia kubadilishana mawazo, kwa sababu tumetoka katika maeneo tofauti, tuna mambo ambayo tunafanya tofauti. Kwa hiyo kubadilishana mawazo utatusaidia kujua hizi fursa. Inawezekana unachokiona wewe ni fursa, kwa mwenzako ikawa sio fursa. Inawezekana kuna jambo ambalo unalijua wewe ukajua kuwa si fursa. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kujifunza na kubadilishana mawazo juu ya kile ambacho mimi nakijua na mwenzangu pia anakijua. Kwa hiyo matarajio yangu ni kwamba sitaondoka kama nilivyokuja. Asante.
Inakaribishwa. Well, in nutshell, she's Miss, remind me your name, nikumbushe jina lako tena.
Ulfat.
Ulfat. She's from Zanzibar, and she holds a very powerful position in government as a director of
Library Service.
library services. Library is run by the central government. Correct? Is that correct statement?
Yes.
Okay. And she's here to learn and exchange ideas how to use the Swahili language as a commodity. He said he doesn't like that word, or opportunities. And then when she goes back home, maybe, oh, they will incorporate it into something that is going to be tangible and be able to profit the people in Zanzibar and mainland and Tanzania as a country. Zanzibar is an island, and you've been in Tanzania. You've been in Tanzania, yeah. So next.
Naam, asante. Naitwa Athman Onera, ni daktari na mhadhiri mwandamizi wa taaluma za Kiswahili, nafundisha chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, pia niko campus ya Zanzibar. Pamoja na hayo ambayo yamedokezwa na waliotangulia, lakini mimi niongeze jambo moja. Niliwahi kusoma mwandishi mmoja, yeye alisema katika watu bilioni 7 au 8 walioko duniani, hakikisha unafanya jitihada ya kuongeza watu ambao unawafahamu na unakutana nao, kwa sababu Waafrika tunaamini kwamba mtu ni watu, kwamba ustawi wangu unatokana na watu. Kwa hivyo ukiniuliza nimekuja kufanya nini hapa, pamoja na hizo tija nyingine, lakini nimekuja kuendeleza juhudi ya kukutana na watu wapya, kwa sababu ustawi wangu unashikiliwa na wao. Kwa hiyo kupitia wao tutaendelea kuambukizana maarifa na uzoefu. Kwa hivyo nashukuru nimemjua Nhigula, nimemjua yule na yule na yule. Kwa hivyo kwangu mimi hiyo ni miongoni mwa mambo ya msingi.
Asante.
Natarajia kupata nini kutoka kwa hao? Basi hata kwa kwako ulivyoanza, nimekuwa nakusikiliza kwa makini sana hiyo dhana ya hicho kipato ulichokibatiza jina la kipato cha ziada. Kwa kweli natamani pengine hata hizi habari za pembeni pembeni zingepungua, zingekuja zile zenyewe. Natamani ndio haswa. Nasema ndio nimeijazia DS 160. Asante.
Asante sana. Ma'am, we'll pass on. Okay, ma'am.
And of course, we're speaking in line with the Idea of making Kiswahili useful to the world. My name is Deanna Chopin. I'm American. I'm here because I love Kiswahili. That's why I'm here. I've been to Tanzania. I met some wonderful people, Mwalimu Grace, and I'm looking forward to the people that are there to know that I made it to this conference. I did want to comment about Kiswahili products. My recommendation is, and I'm speaking from how things work in the Western world, okay? It's just advice. I mean, I went to school to give people advice. People pay me for my advice. It is recommended that as products are brought into existence, that they bear a seal of authenticity, okay? Because you will have situations where people will try to duplicate the product, and you'll have a lot of like
Counterfeit
counterfeit things circulating. So as we know what is a real Gucci bag, you know, or a real this or real that, a real McCoy, how they say in Western world, this is a real McCoy, you know, because we know that it's authentic. I suggest that that's what we do with any of those products, so that we will, when they come across people's possession, they'll say, oh, this is not real, this is not, you know, that's what I recommend.
product lines.
Okay, so that's my contribution.
Sitaongeza chumvi kwa alichosema. Nimesomea ushauri na ametembelea Tanzania na anatushauri wakati tunafikiria kutengeneza hii bidhaa iwe ya authentic, kwa Kiswahili ni ya
Halisi.
halisi, uhalisi ya Mchina.
Uhalisi.
Yeah, special seal.
Sawa. Kwa mfano tumeona wakina mama mmevaa vitenge, si ndio? Kuna vitenge vya Mchina,
That's right. Authentic.
kuna kanga za Mchina, kulikuwa na Cutex.
Na kuna za kutoka Kigoma.
Yeah. Kwa hiyo tunapoteza ile ni uhalisia. Kwa hiyo sasa tuwe waangalifu katika moving forward katika uhalisia wa bidhaa yenyewe zetu ambazo ni tujaribu kuzi protect, si ndio? Either intellectual property au tengeneze hizi copyrights. Mama, nataka tuende haraka haraka,
Asante daktari. Jina langu ni Consolata Mushi, ni katibu mtendaji wa Baraza la Kiswahili la Taifa, na pia hapa namwakilisha katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Daktari Abbas Hassan Abbas.
salamu zifike kwake.
Zimefika. Mimi kushiriki warsha hii bila kupoteza yale ambayo wenzangu wameyasema, ninachotamani sana kukipata hapa ni namna ambavyo wana Afrika Mashariki wanavyoweza kufanya ujasiriamali kupitia Kiswahili. Tumeona wenzetu wakinufaika na lugha yao na nchi yao ikipata tija kubwa kupitia lugha yao, lakini sisi kwenye Kiswahili bado. Kwa hiyo natamani tuweze kujifunza vizuri sana ujasiriamali kupitia Kiswahili. Lakini pia kupata fursa hii ya kuwa hapa Marekani, tunaposoma kwenye maandiko mbalimbali, tunaambiwa Marekani ina vyuo vikuu zaidi ya 100 vinafundisha Kiswahili. Kwa hiyo bila shaka ni nchi ambayo Kiswahili kimepata maendeleo makubwa ughaibuni. Kwa hiyo natamani kupata fursa hii niweze kujifunza, nione mbinu zilizotumika, lakini nikirudi nyumbani niweze kuwashawishi wenzangu namna ambavyo watafanya ujasiriamali kupitia Kiswahili. Tuweze kubidhaisha Kiswahili hata kama tutafanya ni pato la ziada au ni pato la msingi, lakini Kiswahili kinufaishe wana Afrika Mashariki na watu wengine wote wanaozungumza Kiswahili, lakini pia kinufaishe nchi Kama lugha nyingine kubwa zilivyofanikiwa katika nchi zao. Asante.
Asante sana. Mrs. Moshi, if you don't mind me calling her, she's a director from Ministry of Information Culture. It's very long.
Executive Secretary of National Swahili Council.
National, yeah, yes, okay. And she's here to represent Permanent Secretary from the Ministry of Information, Culture.
Culture and Arts.
Yes. So such as M-Pesa. M-Pesa is the money transfer. Just in short, yeah, she's here to learn.
Look at this cable bill. Well, what if I told you that you could get home internet from Verizon?
She's here to learn how the organization where she's from and in Tanzania as a whole, they can utilize this opportunity that they heard about. There's over 100 universities here in America teaches Swahili. So there's a missing gap there. So they're trying to identify some of these opportunities to connect and collaborate with some of these higher learning institutions here in America. So she's here to learn. She's here also to network and gain the knowledge and take this knowledge here and go in and empower the youth back home to either to reinvigorate and build the capacity and be able to take advantage of others who have taken advantage before the rest of the people in East Africa. Okay. All right. Mama, nikumbusha sana.
Jina langu naitwa Jane Peter Mhina, natoka Dar es Salaam, Tanzania. Mimi ni mkurugenzi katika kampuni binafsi, kampuni au taasisi binafsi ya kupromote, wazungu wanasema kupromote, lakini nafikiri ni kutangaza biashara fulani, lakini niko kwa malengo ya kutangaza biashara ya Kiswahili. Nimefika hapa kwa ajili ya nipata mwaliko. Nashukuru waandaaji wa kongamano hili, kupata taarifa nikaja nikasema basi ni uwezo wa kufika, kukaa, kukutana pamoja na wenzangu kwa ajili ya kuweza kubadilishana mawazo, kwa ajili ya kuweza kushauriana namna ya kukifanya Kiswahili kiwe katika biashara na si katika kukikuza tu. Kwa hiyo lengo kubwa ni kwamba Waswahili tunasema ni wawili watatu hapakosi, panakuwa pana umoja. Sasa umoja huu wa kukutanisha nchi za Afrika Mashariki, tutakutana wataalamu mbalimbali, tutabadilishana mawazo, tutashirikiana ili kwa ajili ya kuweza kuleta kukuza Kiswahili. Lakini Kiswahili kinakuzwaje? Kisikuzwe tu kwa ajili ya kuongea, lakini hiyo ni biashara. Kama mama alivyoshasema kwamba hata tukirudi nyumbani basi tutapeleka ujumbe kwa watu mbalimbali wanaohusika, wapenzi wa Kiswahili, ili tuweze kukuza Kiswahili na kukiweka katika biashara, watu wengi waweze kunufaika kupitia lugha ya Kiswahili. Asanteni sana.
Asante. Miss Mhina, she's from private sector, executive sectors, right? And she's here, she's been invited here to attend this conference. She's here to learn, exchanging ideas, and take advantage and an opportunity again of using Kiswahili as a commodity to increase either passive income, increase income, and I'm losing but in nutshell is just exchanging ideas and using Kiswahili beyond of just teaching how to speak Kiswahili. Okay, Mama.
Asante, jina langu ni Alfonsina Ambrose, natoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Tanzania. Sasa, oh, niongeze sauti. Sawa, kwa sababu hapa ni wengi ni watu wakubwa kuliko mimi au watu wazima, Nimegundua kwamba watu wazima wanasikiliza kwa umakini sana, wanatulia sana. Sasa nataka kuonyesha kwamba kuna vijana basi. Nikisema Kiswahili changu, sema fursa yangu. Kiswahili changu, Kiswahili changu, Naam, niko hapa kuwakilisha vijana kutoka Tanzania kwa sababu pia ni mmoja wapo wa kijana niko hapa.
Fursa yangu. Fursa yangu.
Nachotaka kufahamu au nachotamani kusikia ni kwa namna gani tunaweza kupata wanafunzi kupitia mtandao ama online, kwa sababu hapa kuna vyuo 100. Lakini namna nzuri pia kujifunza lugha ya Kiswahili au lugha yoyote ni kupata muktadha halisi kwa jambo linalotendeka. Sisi tuko Tanzania, vijana tunaweza kufanya hiyo shughuli kwa kushirikiana na nyinyi, na ni moja kwa moja kutoka chuo. Nafahamu kwamba kuna watu wanajifunza Kiswahili, si lazima wawe kwenye taasisi kama hizi, wako mtaani, lakini achana na hao, tunataka hawa moja kwa moja wanaojifunza hapa Howard au Michigan au chuo chochote hapa waweze kujifunza kwa kufanya kubadilishana maarifa kutumia mtandao kutoka Tanzania. Na jambo la pili ni mbinu zipi tunaweza kuendelea kufundishia lugha ya Kiswahili kwa kutumia mtandao, kwa sababu tunajua sasa hivi dunia ipo kiganjani na ni vizuri kutumia teknolojia. Si lazima watu tusafiri tuje tufundishe huku au mtoke kule mje huku kila wakati kwa sababu ya mambo mengi, lakini tunahitaji kuona kwamba ni mbinu zipi tunaweza kutumia kupitia teknolojia, lakini namna tunavyoweza pia kuwapata wanafunzi moja kwa moja kutoka vyuoni. Asante.
Asante sana. Sasa, this is what she just alluded a few minutes ago. She thinks she's younger than all of us here. And that was her punchline. And she said that elder tends to listen, pay attention to details. And she's urging that she needs to find the ways of students from Howard, students from Michigan, students from all over the institution, higher learning institutions, to either to join the online, is that right? She's trying to find a way how she'll be able to tap the market of the students from these different institutions here in America. There's no need to travel from Africa or East Africa to here, and we need to leverage technology, all right? And to generating income or passive income. And that's her goal, why she's here, okay? Thank you, ma'am. Remind you, Shayo.
Alfonsina Ambrose Silayo.
Okay, thank you very much. I'm really bad in names, excuse me. Mzee wangu, karibu.
Hamjambo nyote. Sijui niangalie upande gani. Jina langu ni Nyabuto au Jonathan Choti. Mimi ni mwalimu wa Kiswahili. Ni mwalimu wa Kiswahili na tamaduni za Kiafrika katika chuo kikuu cha Michigan State. Nimekaa pale Michigan State kwa miaka mingi sana, miaka 19. Kwa hiyo nimekuwa mwanafunzi pale wa isimu au linguistics na baadaye nikawa mhadhiri na sasa mimi ni profesa. Kwa hiyo huku nimekuja kuwasilisha, tutawasilisha kesho jinsi tunavyofundisha wanafunzi wa Kiswahili kama lugha ya kigeni, mbinu ambazo tunatumia kuwafundisha, pengine ambazo ni tofauti na nyumbani. Leo ni lengo langu hapa kuwa hapa kwa warsha. Ningependa pia kama wengine kujifundisha ama kutoka kwa wataalamu kama wa daktari jinsi tunavyoweza kutumia Kiswahili kupata ile pato la ziada. Lakini kwa wale ambao wameuliza maswali machache, kwa mfano mwenzangu hapa, nafasi zipo za kufundisha Kiswahili lakini hazipatikani kwa urahisi. Inategemea kwa mfano umeingia Marekani vipi. Ukiingia kama mwanafunzi kwa mfano, ukipitia mfumo wao, upate elimu yao, wanakuamini, wanakupatia nafasi. Lakini ukiwa nyumbani Bongo au Kenya, kupata kazi ya ualimu hapa moja kwa moja ni vigumu sana. Lakini ukishafika kama mwanafunzi, wakakufundisha, wakaona wewe, wakakupima, wakaona wewe unatosha, wanakupatia nafasi. Lakini hata hivyo, hata sisi au wanafunzi hawapo ni kama ni vita pia kuwapata, kwa sababu kuna lugha nyingi duniani, kuna Wachina au umesema, kuna Kijapani. Kwa hivyo ni kama tuko mbioni kujitafutia nafasi sisi, lakini kuna nafasi kama kutafsiri pale Michigan mahali napokaa mimi, kuna nafasi ya kutafsiri kwenye koti, madaktari, kuna nafasi zipo, lakini lazima tuzitafute. Lakini pengine kwa kutumia mtandao tunaweza kupata nafasi zaidi. Kwa hivyo niko hapa kujifunza kutoka kwako mwalimu, na asante sana.
Sasa kwa sababu usikimbie Professor. Kwa sababu umezungumza Kiswahili kizuri, hebu translate sasa kwa yeah, nisaidie na mimi.
In a nutshell, I just introduced myself. I've been in the US for 19 years in Michigan, at Michigan State University. I studied linguistics, theoretical linguistics, and when I finished, I became a lecturer, instructor, professor. And I was answering, I'm here to learn from the participants in this conference and in this workshop. I know there are opportunities, and Americans will give you an opportunity, especially from Africa. If you came here as a student, you go through the educational system, and they see that you can do what? You can do things, then they can give you a chance to teach their kids. It's very hard for people directly from the continent to directly get employment in the US. That's a fact. And then I'm saying after you get into the system, there are opportunities. I'm teaching African cultures beyond Swahili, and also, what do I say about it? They are also interpreting opportunities. I have done so many of them, but I get invited through the university. But I'm sure using technology, the internet presence, if you can be able to get your presence recognized online, you can be invited to other services in court translation, in medical facilities, and so on and so forth. So I'm here to learn. I'm giving my talk tomorrow to educate others and also to receive education back. Thanks for the opportunity.
Thank you, Professor. Mama, karibu.
Asante. Habari. Naitwa Salome, mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Lengo langu la kuja hapa ni kwa sababu nakipenda Kiswahili. Ninatamani sana kujua ni namna gani ya kupata fursa kwa kupitia Kiswahili ambacho ninakisoma. Pia lengo langu hasa ni kwa namna gani ambapo tunaweza kufanya, kwa mfano mimi natokea Tanzania, nchi yangu ya Tanzania iweze kukitumia Kiswahili katika nyanja zote za kiutamaduni, za kiuchumi na za kisiasa, ili iweze kuwa hata kama lugha ya Kiingereza inavyozungumzwa kwenye nchi za wenzetu, na sisi tuweze kujivunia Kiswahili chetu. Yangu ni hayo tu.
Asante sana. Salome, UDSM students, right? University of Dar es Salaam students. She's here to learn how the Kiswahili language can be used to generating passive income, using Kiswahili as a, let me say what's the word we keep using over and over and over and over, commodities, right? And also she just emphasized about the Kiswahili language to expand beyond the East African borders and becoming as the other languages like we're speaking here, English, Francais, La Français, Germany, and other languages. Asante sana, Salome. Thank you very much. Ma'am.
Habari za muda huu. Salama. Naitwa Ladina Kondo Bikulu, nimetokea Tanzania, ni mdau kindakindaki wa lugha ya Kiswahili na ndio maana nipo hapa. Kilipo nipo, Kiswahili fahari yetu, kwa hiyo tutakifuata popote kilipo. Nipo hapa kwenye hii warsha kwa lengo la kujifunza kama wenzetu waliotangulia kusema kwamba tupo hapa kwa ajili ya kujifunza, lakini mbali na kujifunza, tunaamini kwamba Kiswahili kama lugha imepata hadhi ya kupewa siku maalum na UNESCO kwamba tunaadhimisha Adhimisha siku ya Kiswahili tarehe 7 mwezi wa 7 kila mwaka. Kwa hiyo hiyo ni hatua katika kuendelea kwa lugha yetu hii ya Kiswahili. Sasa niko hapa pia kuweza kujua kwamba tumekusanyika wadau mbalimbali kutoka nchi mbalimbali kwa hatua hii ambayo lugha yetu imepiga. Je, tunaiangalia vipi? Kwa macho haya mawili au kwa macho ya ndani? Tunaangalia lugha hii ya Kiswahili kwa hatua hii kwamba tumepata siku maalum ya kuadhimisha lugha hii kwa jicho hili la nje ambalo tunalionea au kwa jicho la ndani. Hilo haswa ndiyo lengo kubwa la kuwepo hapa katika hii warsha, niweze kusikia wadau ni namna gani tunakiangalia Kiswahili kwa kupata hii siku maalum ya kuiadhimisha hii lugha kila mwaka. Asante.
Kwa kifupi tu ni kwamba oh. Okay, remind me your name again.
Ladina Kondo Dikulu.
Ladina Kondo Bikondo Dikulu.
Dikulu.
She's from Zanzibar, and she just Zanzibar, right?
No, not Zanzibar.
Bara. Pemba.
Hey,
Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
okay, and she just reminded us that we have made a milestone, a major milestone that I think this is a key point, that UNESCO, United Nations Education, Science and Culture and all that, the UNESCO is a UN agency to recognize Kiswahili, to celebrate Kiswahili on July 7th every year.
Education and Culture and Culture.
So we have made a significant milestone and we need to be proud of it. And she just emphasized that that's the key milestone. I think we need to think beyond the just Kiswahili itself. So it's been recognized. Next. Yes, ma'am.
Habari zenu. Naitwa Umaira Mohamed Said Al-Nabhani, ni mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar, School of Education, lakini pia niliwahi kuwa kiongozi wa Center for Digital Learning pale chuoni, ambapo tulitengeneza baadhi ya video na programu nzima ya kuitika katika KMOOC, katika MOOCs, Massive Open Online Courses, ambayo ilikuwa ina lengo la kufundisha watu Kiswahili kwa kupitia teknolojia ambazo zipo, kwa sababu pia mimi ni mdau wa educational technology au pia ni specialization yangu katika eneo hizo. Kwa hiyo nimekuja hapa, kitu ambacho tayari tulishakukianza kutengeneza hizo videos na program kwa kupitia teknolojia ambazo zipo. Nimekuja hapa kuona jinsi gani tunaweza labda tukaitumilia teknolojia na vitu ambavyo tayari tumevifanya na specialization yangu katika issues za technology, vipi tunaweza tukakiboresha Kiswahili kwa kutumia technologies ambazo zipo, including hiyo Kiswahili MOOCs, not just MOOCs. I think this was the first one kuwa na kitu kinachoita Kiswahili MOOCs, kitu ambacho kimetengenezwa na Waswahili wenyewe kutoka Zanzibar to be very specific, na Tanzania kwa ujumla, kwa kuwasaidia watu ambao wanataka kujifunza Kiswahili foreigners. Lakini bahati mbaya tulikuwa na changamoto za kifedha na sapoti, kwa hiyo hatukuweza kwenda nayo ile kulaunch.
Lunch. Okay.
Kwa hiyo ningefurahi au itakuwa this will be like a very big opportunity kuweza labda kuungana na watu tofauti, wadau ambao labda katika vyuo vikubwa vikubwa vilivyokuwepo hapa, ili kuweza kuhakikishia kwamba tunaenda au tunaanzisha kitu chingine ama hicho hicho tunakiboresha zaidi, ili kuweza kuwasaidia watu ambao wanataka kujifunza Kiswahili kwa kutumia teknolojia ambazo zipo. Na teknoloji ziko nyingi na kila siku zinaenda, na tukiangalia issue hizo za AI, kwa hiyo how we can also integrate that katika issue za Kiswahili na kuwafanya watu wengi waweze kujifunza. Kwa hiyo nimekuja hapa kujenga hizo networking ambayo itasaidia kuboresha lugha ya Kiswahili kwa teknolojia na pia kujifunza, kwa sababu hapa kuna wataalamu mbalimbali, maprofesa, madokta. Kwa hiyo na mimi unapowekwa pahali popote lazima utaweza kujifunza. Kwa hiyo I'm hoping to learn from the people there as well. Asanteni.
Go ahead. Okay, just in nutshell. Kwa sababu huyu ni mfadhili. Yeah, go ahead. She's
Mfadhili.
mwalimu, si ndio?
Yeah.
Mwadhiri, yeah. Yeah.
Go ahead and just, yeah, speak in English there.
Oh, okay. So what I was saying is I'm from the State University of Zanzibar. I teach there, and I had been like a head of the Center for Digital Learning, where we started like a program of Kiswahili MOOCs, and we wanted to launch it online to be like maybe on edX or Coursera, but we had so many challenges that we couldn't do that. So I'm hoping me being here will help bring that back so that maybe we can improve that course and launch it by having like a networking with others that are here, that are more experienced, so I can also learn, and we can also help others learning Swahili from Swahili speakers themselves through the technology that are already there. So,
Thank you. Mama, karibu.
Sasa hivi kwa jina ni Sheila Simwa, ni mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Laikipia kule Kenya. Pamoja na kuwa mhadhiri, ni mkuu wa kitivo, wa Tanzania wanawaita mdiri wa kitivo cha sanaa na maendeleo, ambako Kiswahili ni mojawapo wa idara. Nimekuja kwa malengo ya kuwili. Kwanza ni kujinufaisha, kupata maarifa kutoka kwa wataalamu wenzangu, kujijenga. Alafu pili, pia nimekuja kutafutia chuo changu collaboration, networking, ili nione ni kwa namna gani wanafunzi wangu wanaweza wakapata maarifa kutoka kwa wanafunzi ambao wanasoma Kiswahili hapa, na ni jinsi gani pia wanaweza wakawasaidia. Kwa hivyo ni hayo tu.
Man, thank you very much. No, don't sit down. Translate these other people, please.
Okay, I'm Sheila Simwa. I'm a lecturer at Laikipia University in Kenya. I'm also the Dean of Humanities and Development Studies, where Kiswahili is housed. I have two missions. I've come to gain knowledge from my fellow scholars, and together with that, I want to network and find collaborations with our institutions here in America for my students, so that we can see how they can collaborate with students here and gain from them. Thank you.
Thank you. Man, welcome.
Asante sana, habari yenu? Kwa jina langu ni Sara Ngesu. Ninatoka Chuo Kikuu cha Southeastern Kenya University. Mimi ni mhadhiri pale, nafundisha Kiswahili na wakati huo huo ni mwakilishi wa Kenya hapa, na wakati huo nawakilisha chuo changu, kwa maana chuo ni muhimu sana. Unapotoka uendi kwa wewe mwenyewe, unakwenda kuwakilisha na pale umetoka. Unawakilisha SEKU kwa ufupi, Southeastern Kenya University. Nina malengo mawili, nina mengi sana lakini nitataja mawili. Mojawapo, nimekuja ili niweze kujifunza kutoka kwa wenzangu kama wengine walivyosema, kwa maana unapotoka kwa kweli utangamane na wengine, utarudi na mambo mapya na mambo mazuri. Na jambo jingine ni kwamba ningependa sana kusoma mengi kuhusu ufundishaji wa Kiswahili kwa wageni, hususan kwa sababu huku Marekani mnaona kwamba mnafundisha Kiswahili sio vile tunavyofundisha nyumbani, lakini mnafundisha kama lugha ya kigeni. Na nikirejelea nchini kwangu Kenya, unakuta kwamba nimesoma Tanzania mimi mwenyewe, nimefanya PhD Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini nikiwa pale Tanzania niliona kwamba kuna vituo vingi sana vya kufundisha Kiswahili kwa wageni, lakini ukirejelea kwetu nyumbani, na wengi wako hapa wanaweza kutoa ushahidi huo, ni kwamba hakika hatuna vituo. Tunaweza kusema kwamba tunafundisha, tunachangamkia sana kufundisha Kiswahili kwa wageni. Kwa hivyo hakika nikiwa hapa nitasoma mengi, nitajua mengi na mbinu nyingi, na wengine walio hapa kutoka Kenya tukaweze kuanzisha mambo yale na kuifanya Kiswahili kweli kuwa biashara. Asanteni sana.
Okay.
Okay, I said I'm Sarah Ngesu from Southeastern Kenya University. I teach Kiswahili at Southeastern Kenya University. And I also say that I'm here to represent my university because I'm here because of Southeastern Kenya University. And still I'm here because of CHAUKIDU, which I never said. I'm the publicity secretary for CHAUKIDU. And then I say that I have two objectives. I have many, but I can touch about two of them. One is to learn from my friends, my colleagues, And whatever we will do in these three days when we're having the conference. And the other thing is that I want really to learn so much about teaching Kiswahili as foreign, because in Kenya we don't have so many institutions that have that teaching Kiswahili as foreign. We major so much with teaching Kiswahili as second language. Thank you so much.
Thank you. Next.
Mimi naitwa Mohamed Mwamzandi na ninafundisha chuo kikuu cha North Carolina Chapel Hill, na pale ndimi kama ambaye ninaongoza ufundishaji wa lugha za Kiafrika. Tunafundisha lugha ya Wolof, lugha ya Kiyoruba na pia tunafundisha Kiswahili. Na nimekuja hapa zaidi kwa sababu ninataka pia kujifunza kutoka kwa wengine, na vile vile pia nimekuja kuwasilisha kuhusu ukuaji wa Kiswahili na mbinu mpya za si mbinu mpya, mbinu za kiteknolojia za kutafiti Uswahili. Hasa hasa ninaangalia hii tunaita, wengine wanaita Uviko 19 kule Tanzania, kule Kenya wanaita corona. Kwa hivyo hilo ndilo suala ambalo ninalitafiti kwa sasa na nitazungumzia hilo kesho, na nitatoa tu maoni kuhusu nafasi zilizoko za kufundisha Kiswahili. Kwa kweli ziko, lakini kama alivyosema Mwalimu Choti, lazima utafute nafasi mwanzo kuja huku. Nafasi za kuja huku ziko, lakini mara nyingi hakuna hizo habari kule kwetu. Kwa mfano, kuna kama programu ya FLTA wanaita Foreign Language Teaching Assistant. Wanaokuja kama pale chuoni mara nyingi ni watu kutoka West Africa. Kama mwaka huu tunaye mmoja ambaye yuko pale kwa Yoruba, na tumepata mmoja mmoja huko nyuma wa kutoka Kenya, labda mmoja nimepata huko nyuma kutoka Tanzania, watu wawili, lakini ukweli ni kwamba zile nafasi ziko na ni za Fulbright, lakini watu wengi hawana habari kwamba ziko. Kwa hivyo ukija hapa kama mwanafunzi inakuwa rahisi ukiingia hapa kujua namna utakavyoingia kufundisha katika vyuo. Asante sana.
Professor, try to help me out.
Ni kazi hiyo.
Yeah.
Kuna mtaalamu hapo pembeni, yeye anaweza akawa anatusaidia.
Well, we oh, nisaidie tafadhali.
Yeye ndio
Did I even listen to what he said?
Okay. So I'm the coordinator of the African Language Program at UNC Chapel Hill, and I teach there Kiswahili. And in addition to Kiswahili, we also teach Wolof and Yoruba. And I'm here to learn from others and also to present a corpus study on the language of COVID-19, especially in the newspapers of Mwananchi in Tanzania and Taifa Leo in Kenya. And my main reason for that is we learn a lot through technology. And one thing I've realized is that there's a lot that did go on during the COVID-19 pandemic. And as Kiswahili speakers, we are also trying to develop the language in these meetings. So, and I also shared that there are opportunities in America to teach Kiswahili, but one thing is that you have to be here to get those opportunities, as Professor Choti just mentioned. And I would say opportunities to travel to the US and other countries elsewhere are there, but it's lack of awareness that is a problem. I gave the example of the Fulbright Language Teaching Assistant opportunity, which is out there, but mostly what we get from our universities, there are people from West Africa who know a lot about it, especially Nigeria. Right now we have a Nigerian FLTA there who will assist or who assists us in teaching the Yoruba language program. So I would urge for us also to try to, and it's a challenge also in most of our countries, to go to the internet and find this information, and those who also come here to try to educate others about these opportunities. Thank you.
Thank you very much. Mzee.
Naitwa Alphonse Gilbert, natokea Chuo Kikuu cha Dodoma. Niko hapa kama walivyosema wenzangu kujifunza, lakini pia kutafuta uhusiano kati ya chuo changu na chuo chote hapa ambacho nafikiri naweza nikapata fursa hizo ili kulinki chuo changu na end of the University here, lakini kwa lengo la hasa la kutafuta hizo fursa za Kiswahili. Kuna wanafunzi wengi wanatoka pale chuo, pengine hawajui kama fursa za kama Kiswahili ni fursa pia. Na darasa kwa mfano pale chuoni la ukalimani na tafsiri. Ya, kama tungepata hizo pia fursa hizo na vyuo vingine vya huku, basi ingekuwa ni namna nyingine ya kukuza Kiswahili. Lakini pia nitaka kujua kama kuna mkakati wowote ambao nyinyi ambao mko katika vyuo vikuu vya Marekani hapa mnao kuhusu kukipanua Kiswahili. Kiswahili kinakata mbuga sasa hivi kwa kasi, lakini je, nyie ambao mko huku mna mkakati wowote wa kukifanya au kuwafanya Waswahili au kufanya Kiswahili sasa kionekane kama ni bidhaa adimu kwenye upande wa lugha? Nitaka kusikia kutoka kwenu nyie, mkakati wenu ni upi hasa katika juhudi za kufanya Kiswahili kuwa mojawapo ya bidhaa, na isiwe ni katika tu kwenye makongamano tunasema tu Kiswahili kama fursa, alafu tunaachia hapo, then tukikutana tena tunarudia hicho hicho kwamba Kiswahili jamani kiwe bidhaa, then tunaacha hivyo hivyo tena. Lakini mkakati wetu ni upi sasa? Tumeamua nini hasa kweli kama tunataka Kiswahili kiwe ni bidhaa, nini tunakifanya? Yeah.
Okay. From where? University of Dodoma University.
From Dodoma. Yeah.
In nutshell, he would like to know CHAUKIDU. I hate to do this. What CHAUKIDU's strategic planning to make sure that Kiswahili is becoming a global what?
Wow.
Commodity. Okay?
That's right.
CHAUKIDU. That's what he really emphasized on that.
I got that.
Mama,
Asante.
haraka haraka.
Jina langu ni Neema Julius Lukwago kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma, Tanzania. Niko hapa kwanza kuwakilisha chuo changu, kukitambulisha pia, sababu ni miongoni mwa vyuo ambavyo ni vikubwa Afrika Mashariki na Tanzania pia ni kikubwa na sio cha muda mrefu sana, na takriban miaka 13 sasa tangu kuanzishwa kwake, ila ni chuo kikubwa ambacho kina kozi nyingi za lugha mbalimbali na ikiwemo lugha ya Kiswahili. Na hivi karibuni tumekuwa tukitoa wanafunzi mbalimbali wamekuwa wakigraduate kwa shahada ya tafsiri na ukalimani, lugha ya Kiswahili na lugha ya Kichina, lugha ya Kiswahili na lugha ya Kijapani, lugha ya Kiswahili na lugha ya Kikorea, na zote zinafundishwa pale chuoni kwetu. Na pia tumekuwa tuna kozi mbalimbali za kufundisha namna ya kuwajenga wanafunzi wetu kuwa walimu wa lugha ya Kiswahili, yaani tukisema kufundisha Kiswahili kwa wageni. Tumekuwa na ushirika wa karibu sana na BAKITA ambao wamekuja pia hata kutufundisha wahadhiri namna ya kuwafundisha wageni Kiswahili, lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo kubwa nilichokuja hapa ni kujua, kukutana na wenzangu, kupata maarifa ya zaidi ya jambo gani jipya ambalo sisi kama Chuo Kikuu cha Dodoma ambao tunatoa degree ya Kiswahili na namna ya kufundisha Kiswahili kwa wageni na namna ya na degree hii ya ukalimani na tafsiri, ni jambo gani jipya tunaweza kuliongeza ili kuingia katika huu ushindani wa kukibidhaisha Kiswahili hususan katika hichi kipindi cha sayansi na teknolojia. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini la pili, kujenga ushirikiano na network na wadau mbalimbali wa lugha ya Kiswahili, wahadhiri, wanafunzi, ikiwa ni mojawapo ya fursa ambayo ningependa pia kuipata kutoka. Asante.
Asante sana. Unaweza ukafanya in nutshell kwa sababu wewe really mwalimu. Just it's very short, yeah.
Thank you. I'm Neema Lukwago, lecturer from University of Dodoma, Tanzania.
Just
I'm here to represent my university. It's the one of the universities that has degrees of Swahili language, especially in interpretation and the translation. Same applies to how to teach foreigners this Swahili language.
So I've just come here to represent my university, but at the same time to look for other opportunities, especially when these students, they are going to graduate. Will we have some opportunities for them to join or coming here and they teach others this Swahili language? That's first. But then secondly is to cooperate and networking with other colleagues to gain more. Thank you.
Thank you very much. All right, next. Mzee.
Habari za mchana nadhani. Wakubwa, shikamoo. Asante. Mimi kwa jina naitwa Lubatuka Jafet. Ni katibu mkuu wa Baraza la Vijana la Amani na Usalama la SADC, lakini ni mkurugenzi wa shirika lisilokuwa la kiserikali la vijana Timu Tanzania. Uwepo wangu hapa kwanza kabisa katika wote wameongea, la kwanza niwapongeze, na tukiwa kule nyumbani tunaona shughuli inayofanya ikiwemo watu wa VOA kutuletea makala za moja kwa moja na matangazo ya Kiswahili. Kwa kweli ni hatua mmepiga sana, lakini pia tupongeze kwa jitihada zote ambazo zinaendelea kufanywa na nyinyi mlioko huku katika kuhakikisha vyuo vyote vinafundisha lugha ya Kiswahili. Kwa sisi kwa upande wa SADC kule kama vijana tunaendelea kuhamasishana kwa suala la lugha ya Kiswahili. Na kama mlivyosikia juzi hata kwenye mikutano mingine ya SADC lugha ya Kiswahili itakuwa inaendelea kama moja ya lugha mama ambayo itakuwa inatumika. Kwa hiyo kilichonileta hapa, kitu cha kwanza ni kujifunza namna gani ambavyo hata mimi mwenyewe naweza nikisaidia Kiswahili kukua, njia ambazo naweza tukazitumia hasa kwa upande wa majukwaa mengi ya vijana, hasa wa mtaani kutoka kwenye grassroots kule kule, yes, mabodaboda nini kule, kwa sababu misemo mingi inaibuka sasa hivi kama mnavyojua, lakini pia kuendelea kujifunza na namna ambavyo teknolojia inavyokuwa kwa haraka na namna ambavyo biashara sasa inaweza, Kiswahili inaweza kutumika kama biashara katika majukwaa mbalimbali.
Hustler. Hustler.
Asante.
Asante sana. Youth representative from SADC. SADC is Southern African Development Countries. This is all Southern Eastern countries: Tanzania, Botswana, South Africa, Zimbabwe, Namibia, Mozambique. Yeah, all those countries. So he's here to learn. He congratulated Voice of America for the work that they have been doing for decades. And I don't know where are they. Oh, he's here. His name is Patrick, and Patrick too. And so the main goal for his organization is to empower the youth to use the Swahili language and be able to generate more income, passive income, and etc. Mzee, karibu.
Mzee. Sikujua. Assalamu alaikum. Kwa majina mimi ni Tom Lali, ni mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Nairobi, idara ya Kiswahili. Nimefundisha Kiswahili pale karibu miaka takriban nafikiri 25. Na mwanafunzi wangu yule Sara pale nimefundisha katika shahada yake ya uzamili katika translations na vile vile Kiswahili. Mimi kusema kweli matlaba yangu kuja hapa tasema ni mbili. Kwanza ni kuja kuwasilisha, kisha wale ambao nitawasilishia wajue kwamba ninafanya nini katika utafiti wangu, baadaye tuje tuongee na tuchapishe pamoja makala. Yaani tunasema kufyatua makala ni muhimu kabisa, na lazima tufanye kati ya labda wa Kenya na Tanzania inakuwa ni muhimu. Kuna mfano wa Mtanzania ambaye tumechapisha makala kadhaa naye, anaitwa Ahmed Kipacha. Mfano Ahmed Kipacha, Ahmed Kipacha, zaidi nafikiria zaidi ya makala kama 10. Na Ahmed tulikuwa naye chuo kikuu cha London tulikofanya PhD, School of Oriental and African Studies. Hilo ni moja. La pili, kuna kile ambacho mimi hukiita kwamba Kiswahili kinalipa. Na nimwambia wanafunzi wengi nyumbani, juzi wanafunzi wamekuja, wale freshmen wamekuja chuoni, na nikawaeleza kwamba Kiswahili kinalipa. Baadhi yetu tumesafiri nchi nyingi tu. Nimekuwa visiting professor kule Hankuk South Korea, vile vile Tianjin Normal University Uchina, nikifundisha Kiswahili kama visiting professor. Lakini nikipata pia fursa kutoka huku. Nimeambiwa kwamba fursa za huku sio rahisi sana, ni adimu sana kupata, lakini tumeambiwa mikakati na mambo ambayo tunapaswa kuyafanya ili tuweze tukaingia. Na kile ambacho nitasema ni hivi, tukitoka hapa tuwe tumefaidi kwa namna hii kwamba tumebadilishana zile contacts zetu. Tukifika nyumbani tuweze vile vile kuinua wakule na wale ambao tumewacha huko nyuma. Na mwisho kabisa niwaambie kwamba mimi utafiti wangu ni kuhusu maulidi, sherehe za maulidi. Na hizi sherehe za maulidi ninapozizungumzia ni kwamba inakuwa ni vigumu sana kuwasilisha masuala ya maulidi nyumbani Mombasa, Lamu, kwa sababu mama ambaye anawasilisha ni mama ambaye kwa kusema very controversial. Very controversial, kwa sababu maulidi yamebadilika sana, sio maulidi ambayo zamani ilikuwa ni ya kidini, mambo yamebadilika ya kuwa sasa ni ukanivali, yani ni carnival. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo tutazungumzia kisha baadaye tunaweza tukajadiliana.
Okay.
Tuzungumze kwa Kiingereza sasa.
Yeah, zungumza kwa Kiingereza.
Thank you very much. All right, so I'm Tom Olali. I teach in the Department of Kiswahili, University of Nairobi, and I'm quite grateful to come here for essentially two purposes. First is to have some networking with colleagues who come from different universities, different countries, so that we could co-author, especially in peer-reviewed journals and not predatory journals, okay? Makala nini, tuseme majarida ya gushi. The second thing is we do is that Kiswahili has opportunities, and these opportunities come from, as a visiting professor, I've done it quite a number of times in Asia. I would like to have those opportunities here. I've been told what to do so that you have opportunity here as well. And lastly, I research on a Swahili festival which commemorates the birthday of the Prophet Muhammad. In Arabic, it's called Milad un-Nabi. In Swahili, it's called Maulidi Festival. And I'm looking at the metamorphosis of this festival that hitherto it was a religious festival, pure religious festival. People will recite the Quran, people will sing in praise of the Prophet and just talking about his hagiography. But lately, it has changed completely. It has gone into a metamorphosis such that recently it has gone into profanity. It is now profane, such that we've got, people partaking in alcoholism, sex, which is quite open in the public. There are certain performances that, of course, it's good to entertain those who come different Swahili ngomas or dances. We've got Mudurenge, we've got Anzua, we've got Uta, we've got Chama, and all that. But on the other hand, we've got discos at night. Baada ya magharibi kuna ngoma tunacheza sasa. So it is a topic that often I'm afraid to present it back at home, but I'll really have a good opportunity to do it here. Thank you.
Thank you very much. Karibu mzee. Kwenda haraka haraka, naona muda. Yeah.
Habari zenu, mimi naitwa Bernard Ojinga, natoka Nairobi, Kenya.
Nzuri.
Niko hapa kwa shughuli mbili. Mwanzo ni mwanahabari kutoka shirika la Standard. Kwa hiyo nitakusanya makala kwa njia ya redio, TV na pia mtandaoni. La pili ni mfasiri wa lugha ya Kiswahili na Kiingereza. Kwa hiyo nimekuja kujifunza mambo mengi kutoka kwa wataalamu hasa yanayohusu Kiswahili na teknolojia, ambapo tunaweza kupata mambo yote ambayo yanahusu teknolojia katika Kiswahili na jinsi ambavyo Kiswahili kinaweza kunufaika na teknolojia ili kuweza kusambaa zaidi. Kwa hiyo ni mambo kama haya ambayo yanaibuka kila siku. Kwa mfano, kwa siku hizi wanazungumza sana mambo ya social engineering, na ukimuuliza Mswahili social engineering ni nini, fasiri inakuwa nyingi sana. Kwa hivyo nataka kuelewa ni vipi tunaweza kuangalia mambo hayo kwa namna ambayo inaeleweka kwa njia rahisi kwa watu wote na bila ubishi wowote. Kwa hiyo ni hayo.
Asante sana. Sasa translate haraka haraka, huyu mwanahabari wa Standard. Endelea.
Translate kwa ambao. I thought you were helping me. My name is Bernard Okinga from the Standard Group in Nairobi. It's a media house, so I'm here to get news and also to understand how Kiswahili interacts with technology, and also to see how translating technology content can help Swahili move further and how the language can also benefit from that technology. Thank you very much.
Thank you. Next.
Asante sana, mjamboni.
Jambo.
Kwa majina naitwa Edwin Owade na ni mwalimu na ni mpokeaji wa mdhamini wa Fulbright, Fulbright FLTA. Hivi sasa nafunza Kiswahili katika chuo kikuu cha jimbo la Michigan. Mwalimu Choti ni msimamizi wangu, nashukuru sana. So lengo langu kuu hapa ni kusoma kutoka kwa walimu tofauti tofauti tofauti, wadau wa lugha na kujua vile tutaweza kutangamana, pia nijue mbinu tofauti tofauti za kufunza lugha ya Kiswahili. Pili pia ni kujenga urafiki, kujuana na kuona vile pia naweza kupata opportunities ama kupenya tofauti tofauti. Asante.
Just translate here.
Thank you. My name is, thank you so much. My name is Edwin Owade and I'm a Fulbright scholar of Fulbright Language Teaching System. At the moment, I am at Michigan State University teaching Swahili. As I said, the supervisor is here, a language supervisor, Professor Choti. So my main goal here is to learn how to teach Swahili, the language of Swahili, and also to interact, to share, and also to network at the same time. Thank you.
Asante sana. Karibu.
Jina langu ni Abdulatif Abdallah. Mimi ni mwanafunzi wa Kiswahili. Na kuhusu swali lako ilikuwa ni kwamba tunatarajia kupata nini katika warsha hii.
Ndio.
Kwa vile mimi ni mzee na kwa nasema kwamba kusema Kiingereza nasema kwamba huwezi kumfundisha mbwa mkongwe mizungu mipya. Nilikuwa na hamu ya kutaka kujua hasa kutokana na udaku. Kiswahili chetu cha Mombasa nasema udaku, Tanzania mnasema umbea. Kwa ni udaku tu kujua hivi Kiswahili hufanywaje hata kikawa ni bidhaa. Kwa hivyo na hamu ya kujua hilo. Basi Kiingereza sijui.
Abdul Latif. Abdul Latif, he declined to speak in English, but just in short, he's author.
Sikusema hivyo.
And he's been in this field for so long, so he's here to learn how to teach the, what's that phrase again, the old new tricks, the old dog new tricks of how to take the Swahili language as a commodity.
And is the first Kenyan political detainee, the first political detainee.
Karibu.
Na mimi naitwa Saidi Yunus, natokea Zanzibar, ni mhadhiri msaidizi katika skuli ya elimu Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar. Mimi ni mwalimu wa masomo ya ualimu na teknolojia, lakini mpenzi wa Kiswahili. Nimekuja hapa kuweza kujifunza namna gani tunaweza kutumia teknolojia katika kufundishia Kiswahili, kwa sababu naona kuna fursa nyingi za Kiswahili unapochanganya na teknolojia. Kwa vile ni mwalimu wa teknolojia ya ualimu, kwa naangalia hiyo fursa, vipi tunaweza kutumia kuweza kufundisha Kiswahili kwa kupitia fursa hiyo. Kwenye teknolojia kuna kitu tunaita Open Educational Resources, ambapo mtu anaweza kupata resource mbalimbali za kujifunza lakini bila ya kulipa. Kwa hivyo tunaangalia, je, kama kuna watu wengi wanataka kujifunza Kiswahili, kwa nini hatutoe fursa ya kuweza kujifunza Kiswahili kwa njia kama hii? Asante.
Asante sana. Just in short, nataka mwalimu useme au useme. Just in short, he's a lecturer or professor, he teaches at the University of Zanzibar State University. Unfortunately, he was supposed to come there before COVID, and then he canceled that. So he's teaching Kiswahili language using the technology, right?
I'm teaching educational technology.
Education technology, and he's very interested in Kiswahili language. So he's here to learn and create or build the what is networking, right? All right, asante.
Asante.
Karibu.
Asante. Wow, Mungu ananisaidia. Jina langu ni Mark, langu kamili ni Mark Aiken, nifundisha katika Chuo Kikuu cha Taifa ya Zanzibar. Oh, ninakuwa na wasiwasi sana. I think I'll speak in English.
Okay.
Asante. So I'm here because I teach geography, specifically the management of natural resources at the State University of Zanzibar. And go back and forth between here and Zanzibar every year. In the past, I have. The other reason I'm here is because I write literature, and I write in both English and Swahili. And I think that I'm here to learn and to network with my colleagues in Swahili. I love speaking Swahili. I wish I did it better. And I'm here also to have an opportunity to promote a book that I've written that is going to come out in both English and Swahili. I think it's very unique. It's real literature. The literature has been published here, and I think the Swahili makes it even more beautiful. So I'd be interested in your interest.
Thank you. Asante sana. Karibu, karibu mzee. Next.
Next.
Sasa tumeambiwa muda. Yeah.
Habari za muda huu jamani.
Nzuri tu.
Jina langu ni Idi Mtumweni kutokea Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar. Ni mfanyakazi wa kituo cha television pale. Nimefurahi sana kuwepo hapa na kujuana na nyote. Kwa vile mimi ni kijana na tumeambiwa kwamba wazee wanapenda sana kusikiliza, ila mzee akiongea kijana unataka usikilize zaidi kile ambacho anakiongea. Kwa hiyo nimekuja kujifunza. Nimekuja Marekani kwa sababu ya vitu vinne. Kwanza kwa sababu najipenda mimi mwenyewe na nahitaji kutembea na nahitaji kuwa na mawazo tofauti na yale ambayo nimeyazoea nyumbani, lakini pia kwa sababu naipenda Marekani, kwa sababu Marekani tunaambiwa ni ardhi ya fursa na opportunity. Yes, kwa hiyo nimekuja kuzifuata hizo opportunity. Pia kwa sababu nakipenda Kiswahili, na ndio maana nimekuja kufuata Waswahili ambao nimetoka nao Tanzania na ambao wako hapa Marekani. La nne, kwa sababu nakipenda Kiingereza, napenda kujifunza Kiingereza na Marekani ni sehemu kubwa ya wazungumzaji wa lugha, na mimi nikiwepo hapa naweza kujifunza vizuri zaidi.
Yeah.
Na nimefurahi kukutana na watu ambao ilikuwa ni ndoto yangu kukutana nao. Bwana Idi Ligongo ambaye ametoka, kwa sababu mimi ni Idi, watu wananiita Idi Ligongo, sisemi Idi Mtumweni. Na profesa ambaye hataki profesa Abdulatif Abdallah, napenda sana mashairi yake na nimefurahi sana kukutana naye hapa leo na dokta hapo na watu wengine ambao nategemea kukutana nao. Kwa ni fursa sana kuwepo hapa.
Can you put it in a nutshell? Because I don't want to spoil the part.
Yeah.
Go ahead.
My name is Idi Mtumweni from State University of Zanzibar. I work at Suza Television. We have a television there at the university. And I'm so happy to be here today with all of you. I'm here in America for a reason. First, because I love myself. Visiting America is my dream coming true. Secondly, I love Kiswahili as a language, because I travel with my Swahili fellow from Tanzania and from Swahili who is living here in America. We get opportunity to share a lot of those things. And I love English. I love speaking English, and I believe I will learn a lot being in America, because America is a country where most people speaking English live here in America. So I think I will learn a lot from them. And I'm so happy to meet people that I've been wished to meet, like Idi Ligongo, the man from Voice of America, because my name is Idi, so people just call me Idi Ligongo back home. While I'm Idi Itumweni. Professor Abdulatif Abdallah, Mr. Abdulatif Abdallah, I love the way he writes his poem and the way he narrates it, because I'm from Zanzibar, but I love the way Kenya speaks Kiswahili, especially in Mombasa and Lamu and other coastal area. So I need to learn that Kenya language of Kiswahili. Thank you so much.
Asante. Kina mama haraka haraka afu
I'm going to speak in English. I don't have to do the nutshell.
Oh, okay. Speak in English right quick.
My name is Mabel. I was born in Cameroon, married in Kenya, lived in Tanzania, and currently I'm coming from New York. So I consider myself a global citizen, so home for me wherever I find myself. I'm here because I love, love, love languages. I really do. And I'm happy that, you know, here, UNESCO has recognized Swahili as an international language. I mean, in all my travels, I wish for the day where we have one African language and a UN. And I know we are heading towards that agenda. Secondly, I'm here representing an institution we founded 2 years ago. It's called the Swahili Cultural Institute. It's based in New York. And what we try to do is promote the Swahili language and other African culture. We do that through education. We have classes online, and so far we've had like 300, 400 students, different ranges. We do them online, and our teachers are based in East Africa. They do the teaching online. We have such, like, 6-week sessions, and people really learn. I mean, basically for me, we want to promote the language, we want to promote the culture. After, the world is becoming one, very soon, 1 in every 5 human beings will be an African. So we need that African language that unifies us. And Swahili is a language, and that's what we want to do. So I want to learn from everybody here, and hopefully come up with some concrete ideas on how to take that forward.
Thank you very much. Yes, ma'am. That's okay.
Yeah.
Yeah.
Jina langu ni Zipporah Musau, mzaliwa Kenya, lakini naishi New York. I work for the United Nations in the Department of Global Communication. We worked with him briefly before we went to VOA. I'm in the Africa section. I'm in the Africa section. My work is to tell stories about Africa, about Africans, about people of African descent wherever they are, positive stories. And the UN has recognized the importance of telling stories in people's languages, in many languages. And even though we have 6 official languages, we still have, we call them 6 plus 2. We have 2 more that we communicate in, and those are Kiswahili and Portuguese. So soon we hope that it will be an official language, and I'm here to network and to tell you that it is a big thing, Kiswahili is a big thing, and to ask you whether you are ready, should the UN make it an official language. You speakers of Kiswahili and lecturers, are you ready for the work that will be there?
More than ready.
So I'm here to network. I'm happy to see all of you. It is no longer where Kiswahili came from or who is better than the other. It is now growing the language. So any small issues between this and that shouldn't be there. Now it is we want to speak this language, let's grow it, let's promote it. Thank you.
Thank you very much. Sir, real quick. Oh, it's okay. It's okay. We'll pick it up.
I think I can speak straight.
We'll pick it up. Sure.
Yes, speak straight in English.
So I don't have to go back and forth. Translation. My name is Florence Rutechura from Tanzania. I'm a lecturer in foreign languages and linguistics department at the University of Dar es Salaam. And I came all the way here to pose a challenge to CHAUKIDU and the other associations that promoting Swahili. I think we need to think a little bit beyond what we do and try to navigate the way African associations are dealing with the language itself. Why don't we think beyond Swahili being an African language, where we have the aspirations in African Union Agenda 2063, and one of the aspirations is to make Swahili to have an African identity, to have one language. So where did Swahili fall through? Where is it? Where does it? I suppose there are several languages that are spoken in Tanzania, in Africa. But I still think we can make Swahili, which is widely spoken in most African countries, to be an African language. That is the identity I think we need to stick on and try to navigate through as we promote Swahili in Africa. That way, we'll have Swahili in Africa, and then globally we have Swahili because we'll be one. And that is the barrier against things like civil wars and stuff like that. So that's the paper tomorrow we'll be talking on around 5. Thank you very much.
Thank you, sir.
English.
All right.
I'll be very brief. My name is Douglas Obanyi. I teach Swahili at the Purdue School of Global Studies here at Boston University. And I'm here to network and also learn about the techniques of teaching Swahili. And I'm once a student, always a student. So I'm continually learning about the importance of Kiswahili in integration of our communities. So I'm happy.
Thank you.
Thanks, man. Just very short.
I'm Upendo and I'm a Swahili teacher as well. And I'm also into business, so whenever I see an opportunity, I always grab it. So I'm into this conference because I'm interested in meeting new people, learning from people, and I believe they can learn from me as well. So that's my priority during this conference. So I'm more than glad to meet you all and to share all we have in common and to make anything possible. Thank you.
Thank you very much. Sasa kumalizia, kuna sababu kubwa sana ya kumwacha mzee awe wa mwisho. Kwa wale ambao hawamfahamu, amenigusa sana nilipomuona. Kwanza nilikuwa nafikiri kwamba namfahamu au simfahamu. Kwa wale wanaotoka Tanzania, huyu ni mzee Muze, Profesa Muze, na kina Nyerere, mzee Mwinyi, wale wote ilivyoanzia pale na kina Nigula, Makerere University, Mathematics, Department of Mathematics, University of Dar es Salaam, Commissioner of Education Tanzania. Hawa katika nchi ya Tanzania ndo walianza Tanzania. Narudia, hawa na kundi la Mwalimu. Nikimtazama huyu namwangalia mzee Nigula, nakumbuka hizo enzi zao, na mtoto wake tumesoma naye Dodoma. Sasa yeye atakuwa wa mwisho, nimempa heshima kubwa sana. Karibu mzee.
Asante sana kunipa heshima hiyo, lakini ili tuokoe wakati nitazungumza kwa Kiswahili na nitataja lengo kubwa ambalo limenileta hapa. Nimekuwa mwanachama siku ya Ijumaa last week kwa sababu fulani, na labda nikieleza hilo lililonileta hapa ndio huenda nitaweza kueleza kwa nini. Kwanza ni kwamba Madhumuni yangu hasa yaliyonileta ni hapa ni kwamba chama hiki kiweze kutoa tamko kueleza umuhimu wa kutumia Kiswahili kama lugha ya kufundishia kwenye level zote kuanzia shule ya msingi mpaka chuo. Hili jambo lilizungumziwa wakati Tanzania ilipopata uhuru, walisema kwamba ninalo hata maandishi kwa sababu tu ya wakati, ambapo Tanzania ilikuwa imesema kwa miaka michache ijayo Kiswahili kitakuwa lugha ya kufundishia kutoka shule ya msingi mpaka chuo kikuu. Mpaka leo hili jambo halijatekelezwa. Sijui kuna ugonjwa gani. Na juzi hii nilirudi Tanzania, bahati wakanikumbuka kwamba nilikuwa kamishina wa elimu, wakaniita kwenye kikao bila unexpectedly, wakiwa na mkutano mkuu Dodoma, wakaniita kwamba nije nikazungumze na mimi. Wana tatizo la mitaala ya shule, curriculum. Wanasema kuna tatizo kubwa hapa Tanzania, hatujui kwamba ugonjwa uko wapi, tuambie unafikiri tufanye nini? Na tamshi nililolitoa ni kwamba kama tunataka elimu yetu iwe bora, ni lazima tutumie lugha yetu kufundishia katika level zote za shule, na hakuna nchi katika dunia hii ambayo imeenda through teknolojia kwa kutumia lugha ya kigeni. Kama utaweza kunitajia basi tukutane huko nje. Nchi yoyote ile duniani humu, uwe ni wa China, uwe nchi zote za Europe, hakuna nchi ambayo inatumia lugha ya kigeni kwa ajili ya kufundishia. Kwa hiyo ndio hiyo ningependa sisi kama SHAKIUDA tutoe tamshi katika kikao hiki kwamba jamani, inatupasa tuangalie, tuamue kutumia Kiswahili kama lugha ya kufundishia, na hakuna njia nyingine yoyote, mimi naamini kabisa, ambapo tutaweza kufanya mitaala yetu kuwa bora zaidi. Na hili tulikuwa tulichaguliwa na Rais Mwalimu Nyerere katika miaka ya 80 kwamba tulikuwa na kamishina ya kuangalia mambo ya elimu, na mimi ndiye nilikuwa katibu wa hilo. Tukatoa kitabu chenye kurasa zaidi ya 400. Hata kama wakitaka au ukienda kwenye maktaba na za huko Tanzania utalikuta. Na tamshi ile kamishna ya rais ilisema kwamba Kiswahili kitumike kama lugha ya kufundishia, lakini mpaka leo hatujaweza kuitengeneza. Na hata waliponiita Dodoma, ndio jambo ambalo nilizidi kulitaja, ili wameniita Dodoma mwezi wa Machi, ndio tukazungumzia hilo swali. Kwa hiyo mimi ningependa kwamba wakati wa kikao hiki ikiwezekana tutoe tamshi kukumbusha serikali yetu ya Tanzania juu ya umuhimu wa kutumia lugha ya Kiswahili kwa kufundishia. Sasa hivi nchi nyingi za Afrika, ukiangalia South Africa sasa wameanza kwenye curriculum zao, Zambia na nchi mbalimbali sasa duniani, sio Tanzania, Kenya na wapi. Ukiingia kwenye chuo kikuu, tukumbuke katika nchi zetu za Afrika, mimi nafikiri labda zile nchi zinazotumia Kiarabu, hakuna inayotumia Kiswahili kama lugha ya kufundishia, na hivyo kwamba ni kitu muhimu tusikichukue rahisi, na kama ulivyosema, kama tunataka biashara hii inaweza kuchukua nusu saa, uone jinsi Kiswahili kinavyoweza kuletea nchi mali. Walimu sasa hivi wanatakiwa kwenda South Africa, walimu wanatakiwa kila mahali duniani sasa wanatakiwa kufundisha Kiswahili, na kuna mambo mbalimbali ambayo ni muhimu Kiswahili kwa wale ambao ni wanazungumza hasa lugha za Kibantu.
Ndio njia tu watakaweza kuelewa katika mambo ya teknolojia. Kwa hiyo natumaini kama kutakuwa na nafasi ya kutoa maelezo zaidi, kuna sababu. Actually mimi mwenyewe nimeshaandika kitabu, tuliandika kitabu kwenye miaka 85 ya teknolojia za hisabati. Ni kamusi ambayo kama ingawa tulikitoa na Oxford walikichapisha, lakini kwa sababu ile ya watu wanapenda Kiingereza na Kiingereza, lakini ni kwamba tukumbuke kutumia lugha ya kigeni ndio tunaita neocolonialism, yaani ndio bado ule ukoloni unaendelea kwa sababu ya kutumia hizi lugha za kigeni. Kwa hiyo kama kutakuwa na nafasi zaidi, nitapenda kueleza zaidi juu ya jambo hilo, lakini ni jambo la muhimu tutoe tamshi kwenye chama hiki ili serikali zetu ziweze kulichukulia serious. Asante.
Mzee, unaweza ukazungumza kidogo tu kwa Kiingereza, translate au ni summarize.
Oh, kuna sababu eh?
Ndio, kuna watu wengine hawa. Yeah.
Nilifikiri kwamba tuko hapa kwa ajili ya Kiswahili.
No, we have a guest.
Doctor, unaweza kuparaphrase kidogo?
Yeah.
Okay, let me paraphrase.
Yeah, paraphrase tu.
Okay, I will say just in two sentences that I do believe strongly there is no country in the world which has been able to break through technology by using foreign language.
Okay.
Therefore, it is very important that we should use Swahili, in particular in East Africa and the other countries of Swahili, and although other countries which are intending to use Kiswahili, like Rwanda, like South Africa, they are moving, they want to Swahili to be a national language. Is now Swahili languages is recognized in many other places. You mentioned United Nations, the Africa Union, East African Community. Swahili is now an official language. Why can't we, if we want people to know more English, is not to use foreign language in our curriculum development. Thank you.
Asante sana. Asante mzee. Kwa hiyo mimi niishie hapa, ninawashukuruni wote mlioshiriki katika mazungumzo haya ya kongamano hii ya UWASHA, kwa sababu muda nao umetukimbia, nimeambiwa na waandalizi. Kwa hiyo nawashukuruni sana. Thank you very much for all of you who have participated in these seminars, and thank you again, and thank you again. Thank you very much.
Oh, hamjambo. Nafurahi kwamba mmekuwa nasi wakati huu wote. Sidhani kuna mtu alisinzia. Kuna yeyote alisinzia? Very good. Kwa hivyo mambo ambayo yamesemwa nafikiri ni muhimu sana, and we're so grateful to our facilitator who has made it possible for us to really look at Swahili as a resource. When we talk about Swahili, we know you can identify with it. It can be used to identify you, but it's also something that becomes instrumental, and it's how we are going to package it. He has experience in all of this. You all have stories to tell, including Mzee Muse there, who has talked about the 60s. We are now in the 2021 and 22. So there's a lot we can do. We can learn from the past. We can take this wheel beyond this moment and make sure that Swahili really becomes instrumental, not only for academic reasons, but also for livelihoods economically as well as socially. So we want to thank again our facilitator who has made it possible for us to gather here today and really learn from each other, but also have a vision for tomorrow and for the generation that will come. So again, thank you so very much. And we want to, why don't we clap for him like we really mean it, you know? Okay. Yeah, asanteni sana. So our next item on our schedule today is going to be screening a movie, Vuta Nikuvute. But before we do that, I'd like for you all to stretch, go out, grab a bowl of water, or if you like a cup of tea like me, please Do so, and then we'll reconvene and continue to do so. Asanteni, tutaonana.
Kwa sababu watu wa ndio na watu.
Na utakwenda kuitaja
Pia kama kwani ati
Ah,
Ya kesho pia itakuwa na Kiingereza. Kwa sababu
mtu anakuja kuzungumza anazungumza Kiingereza.
Ah, yes.
Asante. Kwanza anazungumza Kiswahili, lakini kuna wanafunzi wengi ambao wanakuja kumsikia ambao
Ah, yes.
labda
lakini kwenye mawasilisho ya kawaida.
Earlier, which is that of the public reaction to these events. And I think what we are witnessing is a public that is increasingly growing to understand that this is our environment. Every election, I think since 2013, has tested our institutions. And we've reacted differently since 2007. In 2007, we went to the
Every day I make around $10,000, and it's all online. It's actually not from real estate. If you're someone that's looking to get into real estate, let me educate you on a few things real quick. All right. Obviously, real estate can make you a lot of money. The problem with real estate, it's a long-term investment. It can cost a lot of money. It can be really problematic, okay? What I do, it's real estate, but it's digital real estate. It's online digital assets that you own that's like real estate in person, but it's online, okay? These digital assets actually make me over $10,000 every single day.
Sasa unasikia hii? Okay, Mwalago.
This is what we did in the past 30 days. We did over $300,000.
Lago. GH.
Okay, now I'm not talking about doing affiliate marketing, Amazon, drop shipping, none of that stuff, no launches. This is a real skill that pays the bills. It's high demand, and you can work from anywhere in the world. And the people that I work with, there are anywhere in the world, and all I need is a laptop and a phone. Okay, now let me be clear. These digital real estate assets that we own, we actually work with small business owners. Okay, we set up these assets online, and what they do is they produce new customers for small businesses. So think of real estate agents, mortgage brokers, dentists, chiropractors, okay, real estate investors, all right? All of these different types of small businesses, gyms, salons, the list goes on. We set up these digital real estate assets online and we run traffic to them. It could be Google ads, it could be Facebook ads. And we just, every time we get a new inquiry or a new customer, we just forward that over to the business owner or entrepreneur that we're working with, and we get paid handsomely for it. The contracts that we acquire per client can range anywhere between $1,000 to $5,000 a month. So do the math. Go land 10 of those at $5,000 a month. You're talking about making $50,000 a month passively on something that takes around 10 to 15 minutes to set up, all right, and only around 5 to 10 minutes a day.
To manage. And what's really, really cool, there's ways to outsource the entire process so that the money's coming in, you're not physically working in the business, which is really, really awesome when you're considering passive income. So everything that we do has the benefits of physical real estate, but it's all online. They're using these digital real estate assets, and it's able to produce passive income while we're sleeping. If you're somebody that's interested in knowing how we do this, I'm holding a free orientation. If you're on the desktop, go ahead and click in the lower left.